Mamako anakulazimisha sana kwenda kanisani, lakini wewe upendi. Anakwambia usipoenda kanisani nyumbani kwangu utoke.
If you want to keep staying under this roof, you're coming to church.
Kishingo upande unaamua tu kwenda kanisani. Kufika kanisani mzee unapenda, au sio? Sasa unashindwa kuelewa. Hivi napenda mahubiri au huyu mchungaji anahubiri ni mzuri? Oya. Mungu sio Athumani, mchungaji akakufuata baada ya ibada kuisha, akakualika uje utembelee kwenye nini? Kwenye taasisi yake fulani hivi ya kusaidia saidia watoto yatima nini mzee. Sasa hapo ndo ulipojua kwamba ulipenda mahubiri au mchungaji alikuvutia. Bwana, kumbe kondoo umedata kwa mchungaji bwana, so kaanza kumfuatilia fuatilia nini kwenye masocial media. Kwa siku unaenda kwenye ile taasisi yake aliyokualika, unafika pale unakuta unafanya fanya kazi na wewe unajiunga nao unasaidia saidia, lakini ndo kama hivyo yani mnatazamana tazamana nini kwa mahaba, kazi inaisha mzee hapo mnaagana hapo, unaagana na dada mmoja hivi, kumbe baadaye unakuja kugundua kumbe huyo dada uliokuwa unaagana naye kumbe ni mke wa mchungaji. Ash, roho inakuuma, lakini da, lakini anyways, mchungaji mkali afu ni mchungaji, unajua sadaka wewe, vyovyote itakavyokuwa. Oya, siku moja baada ya kazi nini, mchungaji anakualika ofisini kwake kukupongeza kwa kazi kubwa unayofanya pale ofisini kwake. Mzee akataka kukupongeza, akakupongeza bwana, mkapongezana mkapongezana sana yani siku hiyo, lakini wewe umefanya kazi kubwa sana katika kufanya wadhamini waje wasaidie watoto. Yani wewe ni mtu ambaye wa muhimu sana katika hiyo ofisi. Akakupongeza, akakupongeza. Alikushukuru sana kwa kweli. Sasa mahusiano yako ya kimapenzi kati ya wewe na huyo mchungaji aliendelea kama mwezi mmoja tu. Sasa siku moja mzee ukamfuma anafanya mapenzi na dada mmoja hivi pale ofisini. Ukashangaa sana, ukamfuata akamwambia, wewe vipi, mbona siku leo nimekuta unafanya mapenzi na dada fulani hivi na hivi? Akasema hapana, yule ni mke wangu. Ha! Wewe ulishtuka kinoma na ukasema sasa ina maana una wake wawili? Akamwambia eh, na wake wawili. Ulichanganyikiwa kinoma yani kuelewa, ukasema inakuwaje sasa? Unachanganyikiwa kwa sababu unajua huyu ana mke mmoja, alafu mimi ni kama mchepuko tu. Sasa kumbe ana mke mwingine, ana wake wawili.
Alafu wanawake wote wawili wanajua kwamba wewe ni mchepuko wa mume wao. Roho inakuuma sana, huna chengine cha kufanya zaidi ya kusali tu.
Oya, mchungaji anakuja kukuliwaza, anakufungulia hadi vifungu vya Biblia. Oya, unaingia kingi mzee, mchungaji anapiga goti mzee, anataka kukuvisha pete, anataka kuongeza wewe mke wa tatu. Da! Wewe kwa mpumbavu unakubali? Ih. Kwa hiyo ukakaribishwa pale nyumbani nini na wake wenzako, kwa hiyo ukawa ndo mke wa tatu. Ukakaribishwa pale ukaonyeshwa onyeshwa mazingira, ukaonyeshwa pia taratiba ya kazi pale home, ratiba ya chakula nini fresh, ukawa mke wa tatu. Du. Yaani humu ndani kuna sheria sheria, hutaki kutoka bila ruhusa, hutaki kuvaa nguo za ajabu ukiwa mezani, inabidi uvae nguo fulani hivi kama magauni. Sasa siku moja wewe ulitoka nje bila ruhusa, ndo ukapewa adhabu, ukaambiwa usile, uende chumbani kwako ukatubu dhambi zako. Kwa kuna siku ulipigwa sana na mume wako. Sababu ya kukupiga ni kwamba wewe ulikuwa unajaribu kumwombea mke mwenzako aende akamuone mama yake, na mume wako kashakataa, akasema hapana, utakaa hapa hapa, hakuna kwenda kumsalimia mama yako.
Do not question my authority. I am your husband.
Watu umekaa hapo mzee, ukapanga mtoko mzee wa kutoka uende ukonane na washikaji zako mzee. Fika kwa washikaji zako ukaelekeza huyo mchungaji alichokufanya, akakupiga kisa tu yani umemwombea mke mwenzako aende akamuone mama yake. Fresh fresh, marafiki zako mzee wakaenda kumwambia hadi mama yako kilichotokea. Mama yako akaenda kuambia kanisani. Hii oya, kanisa lilivyojua kwamba huyo mchungaji kwamba ana wake watatu, kanisa likamfukuza
This not your church anymore.
mchungaji, akawaka. Sasa bwana, mke mwenzako yule mwenye mtoto akona hapa itakuwa balaa, akataka kutoroka mzee, kutoroka mzee akabamba, oya, alipigwa usiku mzima. Sasa ghafla mkamuone huyu jamaa, huyu dada kaenda wapi mzee? Kumbe mwamba kamuua. Kumbe mwamba alivyomuua akamfukia hapo chini hapo. Oya, wewe ukaona, ukamwambia yule mke mwenzako mwingine aliyebaki. Sasa kumbe huyo unayemwambia kumbe naye muhusika anahusika kwenye tukio. Kuna sema hapa siwezi kupona, ukakimbia mzee, ukapiga simu polisi. Sasa polisi mpaka wafike mzee, utakuwa ushakufa, maana kusema ambapo mpo huku ni mbali kinoma na mji, rafiki yangu. Jamaa atakupiga kumalize na wewe, maana wewe ndio una siri. Ukamwambia wewe ni uwe tu, Mungu anakuona. Mwamba akakurusha huko mzee, akaanza kukukaba mzee, kukukaba kukukaba mzee. Oya, roho hii hapa inachomoka, roho hii hapa. Mke mwenzako yule akachukua lidude akamtandika nalo mwamba chini. Yaani hiyo ndio ilikuwa pona pona yenu yani. La sivyo jamaa angewapelekesha puta kinoma yani. Kwa ni makini. Oh, sasa ndoa ndoano ndo hii.